Ndugu yangu, ukiona umetoka Njombe, Iringa, ukiingia Dar es Salaam pale umeingia Kariakoo kununua vitu, jiongezaje sana. Yaani uwe mtu wa kujiongeza ongeza sana. Unakula kapenzi kama haka, unabeba kabegi kama haka, unakuwa smart fulani kidogo, hivi unakuwa mtu fulani smart. Huwezi kupigwa hata mara moja. Mimi siku ya kwanza nimeingia zangu Dar es Salaam pale, nikasema ah, leo kuja nende zangu kanunue viatu kwa nani? Kwa David Sportwear. Kila ukiingia mtandaoni, David Sportwear, David Sportwear. Sasa David Sportwear. Kwa nende zangu kanunue viatu. Nikaenda duka moja lipo, nikaona kuna duka moja lipo gorofani. Nikasema la gorofani ili la Msimbazi gorofani ili sandali kwa pembeni ili niachane nao. Niende lile la zamani ili la huku, nikaenda la huku nyuma. Kufika kwenye ile duka la kule nyuma kule, duka lipo kwenye kwa Ibilisi kwa pembeni pale. Nikaingia dukani pale. Chwa. Nikachagua sendo kama mbili tatu, nikachagua na kiatu kimoja pale. Kuna sehemu moja unachagua chagua, unakuta watu wamejaa wanachagua chagua wanachagua chagua. Nikachukua sendo moja pale, nikachukua pembeni pale kiatu kimoja. Nimechukua kiatu kimoja pale. Napoenda kwenye nanilia sasa. Napoenda kwa muuzaji pale, nikamwambia shilingi ngapi hichi? Kana ameniambia kiatu. Kwa kaniambia 35. 35 hii. 35 hii. Mbaya kama bei ndogo sana. Huyu tajiri anapatia faida wapi? 35 mimi nikasema sio mbaya. Nikasema poa. Sasa kitu kilichonishangaza pale, nataka nilipe hela. Akaingia mtu mwingine pale, akachagua viatu kama vitano hivi, halafu akauliza saa ngapi? Akaambiwa saa 6. Akaambiwa saa 9. Akajua wewe, kwa nini ameuliza saa ngapi? Hajasema shilingi ngapi. Kwa hiyo mimi nilotokea mtu Njombe ni tofauti na watu wa mjini. Nikausoma upepo nikajua ah, amekula kabegi kama hivi, kapenzi fulani kapo maeneo huyu, nikajua oh, ah, ndo wanaosemaga winga nini hao ndo wenyewe. Nikasema basi anakuja kama kawaida. Nikatoka kwenye lile duka nikaenda la gorofani kule. Nikafika pale gorofani pale, nikachukua sasa huu mzigo ndo nikachukua kule juu gorofani, nikachukua huu, nikachukua huu hapa, nikachukua American, nikachukua American boot, nikasema wanachukua viwili kwanza. Alafu nikamwambia bwana, kwanza nimechangamka kinoma, nikaingia dukani nimechangamka kama ile duka langu kama wote nawajua. Mpaka jamaa wale wanashangaa. Hey, unaweza nashangaa. Oh, vipi huyu kijana huyu? Hey, kumbe kijana ametoka Njombe. Inakuwaje blaza? Kama kawaida nikakuta kamdala kamekaa pale. Kamdala kanajambia kwamba, nikamwambia sister inakuwaje? Salama kama kawaida kama kawaida. Nikachukua nikamwambia saa ngapi hapo? Akasema hapo saa 6. Nikajua saa 6 ni 60,000. Nikahesabia hesabia, nikampa 60,000. Akaniambia ya mwanangu ule barida kwa heshima. Nikasema "Ah, kumbe ukisema saa ngapi unawapiga. Yaani mimi ndo nikaonekana nimewapiga. Yaani wewe, hivi saa 6 60,000. Kabla moja zote mbili pale kwa David Sportwear. Hizi zote sio uongo, hizi zote mbili hizi. Nikasema saa ngapi? Akasema saa 6. Nikajua hii saa 6 maana yake ni elfu kumi kumi sita. Nikampa 60,000. Nilitoka nacheka zile ngazi mpaka nafika chini. Nikasema, "Ah!" Na saa hizi ndugu zangu, yaani ukiona unaenda kwenye maduka Kariakoo pale, kuwa mjanja mjanja. Yaani kama umetoka Njombe kuwa mjanja mjanja. Unaenda pale, vaa yale masuala yale majeje yale makubwa yale, makubwa yale, vaa ile suruali ile jeje lile, alafu unakula na kapenzi kama hivi hapa. Unakula na kananilia kama kani, unakula kadude kana kuishia kama kasafi. Hapo wewe unajulikana. Sasa kuja nionyeshe jeje lingine. Stopisha hapo, niwaletee jeje. Umeona mwanangu? Hilo pigo la jeje hilo, chini ya American boot hili la kutoka kwa David Sportwear. Unapiga hivi alafu unapiga na jeje. Alafu jeje lako hakikisha limekaa mkao hapa. Alafu unapoingia Kariakoo pale umevaa na koti. Joto kali lakini upo na koti, ukiingia dukani siku na AC. Yaani unakuwa kama mtoto wa pale Kariakoo. Unasema unasikia watu wana inakuwaje mwanangu from another level. Na kwa heshima kubwa sana. Kijana toka Njombe Tanzania. Kwa hiyo Dar es Salaam hapo unaishi sehemu gani? Ya, mimi naishi zangu Tabata hapo. Ah, unajua huyu mwana wetu wewe kama kawaida unasema saa ngapi? Una mizigo kama hii unajichukulia. Bei ndogo sana. Bei, yani bei akapaka. Yaani unajua ukiingia hivi, ukienda mpiga mapigo kama haya hapa. Hata umetokea Njombe, unaingia pale Kariakoo ukakutana na Cox dawa yao. Alijua huyu mwana wetu, mwambie Cox, unamwambia saa ngapi? Cox anakwambia saa 2. Mapigo hayo ya vijana wa Kariakoo hayo. Yaani sasa hivi nikienda Kariakoo, mapigo yangu ni haya. Na kisha nimenyoa, nywele zipo smart, t-shirt imekula hapa imenyoka, navaa ka t-shirt keupe, navaa jeje moja la kwenda chini, navaa American boot limenoga limesimama. Hapa silipo Njombe hapa limekula vumbi, limenoga limesimama chini. Chini jeje langu kubwa sana. Alafu naingia. Alafu swali silegezi. Kiuni sifai kiuni sio za kazi. Baba yake unapoingia. Kwa mfano unapandisha kwenye zile ngazi za zile za David Sport ya kupandisha juu pale. Unaanzia chini unapandisha unavimba. Yaani kama jamani kwa anataka kutoka kwenye mlango hivi, anaanza kukuzumua mapema. Anasema ili winga hilo linapandisha. Umeshafanya nini? Style fulani hivi sio? Unapandisha kinyongo, unapandisha style fulani. Unapoingia dukani hata ukuta kuna watu 20. Ah, inakuwaje wana? Babu, utakiwa ni Ga, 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 ga. Unaenda kwenye viatu baba. Ga, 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 ga. Chini. Saa ngapi hapo? Kwa muuzaji kule namwambia chua kijana kutoka Njombe nimepiga. Unaposhuka zile ngazi huko gorofani unashuka unanesa kweli kweli. Umepiga watu.